Kenyan government will launch an official search for the body of Mau Mau freedom fighter Dedan Kimathi, who was executed by the colonial powers and buried at Kamiti Maximum Prison in 1957. Now, the assurance was given Saturday by President William Ruto during the burial of the independence hero's widow, Mukami Kimathi, who died last week, aged 101.
Huyu mzee anakuja hapa, alikuwa msituni na anaitwa Brigadier Kifoko. Karibishe.
An anthem that seeks to identify them as Mau Mau, a group that is believed to have fought for the freedom of the country, living in the forest for close to 7 years as the struggle for independence continued. A state burial for a freedom hero, one that will go down in the books of history as it marks the beginning of the recognition of freedom fighters as they long for the search of Dedan Kimathi's remains.
Kwa hivyo ningekuomba Rais, tafadhali upatie Mau Mau uhuru kidogo, miezi 2 tu, watoe mzee afunguliwe nini mapingu na mguu, maana akiwa anafungwa namna hiyo.
Mama huyu alikuwa anawasia, alisema angependa siku ambayo anazikwa hapa ile mzoga ya mwili ya bwana yake itolewe kule Kamiti Prison iletwe hapa izike pamoja na yeye hapo kando yake. Hiyo ni wish yake ambayo ingawaje haijafanyika hapa, mimi nataka kuambia waangalie hiyo maneno ifanyike.
During the funeral of Mukami, the president assured that the government will launch an official search for her husband's remains, which are believed to have been buried at the Kamiti Maximum Prison by colonial masters who executed him in 1957.
Serikali ya Kenya itaungana na nyinyi, tutafute mahali huyo shujaa alizikwa na hiyo aibu, tumtoe pale ili tumpatie heshima inayotoshana na shujaa ambaye alipigania uhuru wa taifa letu la Kenya.
Field Marshal Mukami Kimathi's funeral brought about a moment of reflection on the country's journey to independence and a time when the country united towards a common cause. The fight.
Lakini wale wapigania uhuru waliwaambia wananchi ya kwamba Wakikuyu ni watu wetu. Walisaidiwa mpaka wakapita mpaka waingie kule Uganda wakaenda. Wakati huo kulikuwa hakuna ubaguzi. Wakenya wote waliungana pamoja kama kitu kimoja.
The fight for what rightfully belonged to the Mau Mau took center stage. Deputy President Rigathi Gachagua led in calling for proper compensation for the freedom fighters.
Shukuru sana former Prime Minister, umekubaliana na sisi ya kwamba mashamba ya Mau Mau ilichukuliwa na Home Guards and collaborators. Na tungetaka former Prime Minister kushukuru babako marehemu Jaramogi kwa sababu he spoke about land grabbing for Mau Mau land.
Kuhakikisha ya kwamba kwa ile mchango wao kwa taifa letu liwe huru, ni lazima pia tuwarudishie mkono, pia na wao wafurahie kwamba walichangia sehemu kubwa na tuko na heshima na wao.
The death of Dedan Kimathi and where his remains were buried, the only people privy to that are people that fought alongside him. History, they say, is important, and the documentation of it will help the country and the future generation understand better their past and chart a better path for their future. Mau Mau, Kenya's freedom fighters, most of whom have been languishing in poverty years after the country gained independence. The remaining few may just get the justice and compensation they rightfully deserve. The journey to search for the remains of Dedan Kimathi seems to have set in motion a new beginning for the Mau Mau.